Avic Town limetamatika mbunge hapa la mazoezi la kuweka mwili sawa. Young Africans alimkaribisha Kiluvya hapa katika uwanja wa Avic. Mchezo umetamatika. Matokeo atatupa semaji. Mimi nilikuwa pembeni kidogo nafanya kazi nyingine za mpira na za Yanga. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala barakatuh. Niambie.
Uko vizuri?
Niko vizuri.
Umefurahi?
Ah, sana.
Yeah.
Ukishakuja Avic ukisikia kuna mechi maana yake unakaribishwa kwenye burudani.
Ulichotegemea kukifata huku, umeamka asubuhi kutoka nyumbani umekuja huku, ulichotegemea ndio ulichokipata?
Nimekipata kwa 100%. Na bahati mbaya leo wanachama na mashabiki wa Yanga, Rais Engineer Hersi Said ameniambia nisitoe matokeo ya mchezo huu. Ila mimi nitawapa tu kodi. Wataelewa wanachama wa Yanga nini kimetokea.
Wewe si una kifua huna?
Nimeambiwa niseme matokeo lakini kama kawaida.
Baba, kama ilivyo ada.
Yanga na Kiluvya mechi imeisha, matokeo kama kawaida.
Kama kawaida yetu.
Tumeelewana. Nimeambiwa matokeo ni siri, lakini nikisema kama kawaida mtakuwa mnaelewa.
Washaelewa. Ali, mchezo ulikuwaje? Niambie namna ambavyo umeona kikosi. Hatukuwa na wachezaji wote ambao wamesajiliwa na Yanga msimu huu, wengine wanatumikia taifa letu na timu zao za taifa wengine, lakini tumekuwa na wachezaji ambao wamebaki na ile performance ambayo umeiona kama kawaida ndio, lakini performance.
Mimi kwanza niwapongeze sana Kiluvya United. Unajua kuomba mechi ya kirafiki na Yanga ni ujasiri. Level kubwa kabisa ya ujasiri na utayari wa kuja kujifunza. Niwapongeze sana viongozi wa Kiluvya United kwa kuwa wa kwanza, kwa sababu maombi yaliyotumwa yale kwenye email yalikuwa mengi kweli kweli. Lakini Kiluvya alikuwa wa kwanza. Baada ya mimi kumaliza press conference within a short time pale wakatuma email yao na email tukaipokea na tukawapa pia nafasi ya wao kuwa wa kwanza kuja Avic Town. Sio kwa ajili ya mechi, kuja kujifunza mpira hapa Avic Town. Wamepata nafasi leo, wamecheza dhidi ya wachezaji wenye experience kubwa, wenye uwezo mkubwa. Uliona first half walianza kina Sure Boy, walianza kina Farid Musa, wakaanza kina Hafiz Konkoni. Second half akaja Professor Mpira, akaja Skudu Makudubela, akaja Maxi, akaja Yao. Kwa hiyo tuliweka vikosi mchanganyiko, kila mtu acheze na wapate nafasi ya kujifunza. Kwa hiyo sisi hii ni zaidi ya mechi ya kirafiki, ni sehemu ya kujenga mahusiano, lakini pia ni sehemu ya kutoa fursa kwa vijana ambao wanacheza Kiluvya. Timu iko daraja la pili. Sasa ingekuwa hatua ndefu kwa mchezaji wa Kiluvya pengine kukutana kiwanjani na mtu kama Maxi au Pacome. Kupata fursa kama ya mechi ya kirafiki, maana yake unatoa pia opportunity ya yule mchezaji. Unajua mpira haujifunzi darasani. Mpira unajifunza kwenye pitch. Mwalimu wako yupo kiwanjani. Mwalimu wa mpira bwana hapatikani kwenye ubao. Unapocheza hapa kwenye pitch unapata nafasi ya kujifunza kwa kuona mchezaji mwenzangu anachezaje, ana receive vipi mpira, hata anapozungumza unaona anazungumza vipi, anaombea yapi nafasi. Kwa hiyo ukitoka hapa unaondoka unakuwa unapata somo lako zuri. Kwa hiyo mimi napongeza sana Kiluvya. Nipongeze pia kwa mchezo mzuri. Hapakuwa na mchezo maguvu maguvu hapa, hakuna ambaye alikuja kwa lengo la kumuumiza mwenzake. Imekuwa fair game, football nzuri na wote waliohudhuria hapa wameenjoy. Niko na msemaji wa Kiluvya hapa. Huyu alinipigia simu, njoo ndugu yangu. Alinipigia simu jana saa 4 usiku ile. Akaniambia nataka nifanye interview nitangaze mechi. Nikamwambia a natangaza matokeo. Njoo utangaze matokeo sasa.
Matokeo nitatangaza, lakini tulikubaliana kwamba ni siri. Umeona nilichokifanya, nimefanya kitu kikubwa. Kwa hiyo mimi na wewe hatujapeana kwamba tutasema, lakini kama tutasema tutaanza kusema wewe.
Kaka unazunguka, tangaza matokeo.
Matokeo, mchezo ulikuwa mzuri of course.
Ndiyo mchezo mzuri,
Mmeshinda.
Ngapi ngapi?
matokeo.
Kiukweli tumepigwa goli 6. Lazima tuwe kweli. Goli 6, lakini sisi wa kwanza, kuna watu wapigwa 10 hapa. Kwa hiyo tulifanya kupunguza.
Okay.
Lakini mimi ninachojua mpira sio mchezo kama unavyodhani unaweza kutoka ukakimbia tu riadha. Mpira ni mahesabu. Mahesabu yangu nimeona kiukweli kimpira, kwa kweli mme advance. Natarajia mtafanya vitu vikubwa mtakapokwenda Kigali. Na sisi tuwaombea kwa sababu tumekuja kucheza mchezo ambao ni furaha. Lakini tumepata experience kwa wachezaji wetu sisi. Na sisi timu yetu iko vizuri. Na sisi huwa tunaotea wenzetu tunapiga 7, 5.
Kwa leo kibao kiligeuka.
Yes. Kimegeuka, hiyo ni mistake.
Niambie, Ali amesema ilikuwa ni mechi ya kutengeneza mahusiano mazuri, lakini experience. Wachezaji wa Yanga pengine ni experience zaidi kuliko wachezaji wa Kiluvya. Kama mtu wa mpira, Kiluvya FC mmejifunza nini kwenye mchezo wa leo?
Tumejifunza vitu vingi sana, lakini nitaongelea vitu vitatu. Kwanza tumeona wanavyocheza kwa nafasi. Wana kama design kama 4.
Staili kama 4 3 tumeziona akizibadilisha. Kuna ile waliweza kubana uwanja, lakini kipindi cha kwanza kilivyoisha tumeona wakitanua kumtumia yao na Skudo tumeona. Kwa hiyo mpira unaweza kuutafuta kwa tochi mpaka sisi kama tumekaa kama dakika kadhaa hatupati mpira kabisa, lakini tumejitahidi. Lakini timu yetu nadhani mmeona iko vizuri. Yeah, next time tutakurekebisha. Unajua sisi ndio kwanza tumekuja kucheza na nyie. Kwa hiyo tumewasoma. Nyie mmeshasoma watu wengi, lakini kwa mara ya kwanza tumekuja kusoma timu ambayo kisema kweli na uwezo. Kwa hiyo next time tukije kurudi tutakuja kurekebisha. Lakini mimi niseme kitu kimoja. Tusishie hapa. Tukiwa tunajenga mahusiano ya kuwa tunakutana mara kwa mara, ni kwamba na wewe pia una gain. Ndio maana ukaingiza furu. Na mimi ungenitaka kikosi cha pili kile ningekataa. Lakini umetuonyesha wachezaji wote. Na sisi tumecheza vizuri na ume appreciate. Marefa amesimamia vizuri, mambo yamekaa vizuri. Lakini siku nyingine nadhani tutajitahidi kuliko hapa. Hata sisi vile vile kule tunakocheza ligi zetu zile ndogo ndogo, huwa tunapiga 7 5. Ni mwendelezo. Nadhani katika mechi kadhaa, wewe kama tumeenda kule Kigoma kwa sababu tulikuwa ligi daraja ya 3, ili kupata ligi daraja ya pili katika tunacheza mechi nyingi. Nadhani wewe ni mtu wa mpira unaelewa. Tulipangiwa kituo cha Kigoma, lakini kule mpaka tunamaliza kule nadhani tulifungwa mechi moja. Tumekuja Moshi ili kwa ajili ya kutengeneza kuingia sasa ligi daraja la pili. Tumecheza michezo yote na tukaingia finali. Kwa timu yetu iko fire na wanaokutana na sisi ni 3 4 3 5 kama nyie. Nadhani wakubwa kwa wakubwa tumekutana. Kwa wakubwa, yani kwa maana ya kwamba wakubwa kwenye ligi yetu na nyie wakubwa kwenye ligi yenu. Kwa sehemu yake kila mtu ameperform vizuri. Nina imani ya jana furahisha. Next time tualikeni tena tujiandae. Hii ilikuwa dharura. Lakini siku nyingine tu of course sisi hatukujua tungetufunga hivi. Ni mistake. Si unaona timu yetu kuna shambulia, mnafika tunafika, katikati vijana wanacheza vizuri, pembeni mabeki wanacheza vizuri. Kwa hiyo nisema Kiluvya FC iko vizuri. Na nitaka kusema kitu kimoja. Mwanzo timu haikuwa Yes, na vitu vingi, na kawaida ya afisa habari huwa lazima ujue unachokisema na ujue unachokifanya, na huwa tupo kwa ajili ya kupepesa macho hapa.
Bado una vitu? Hakika una vitu.
Tunaongea vitu ambavyo viko clear.
Nipe vitu kaka.
Sasa kuna jambo moja, hii timu iko chini ya regiment. Regiment ikimaanisha kwamba ni kikosi kiko gogoni, kiko chini ya CEO wetu Rafael Chacha, ndio anaelea timu. Kimsingi ndio mlezi. Kwa hiyo zamani aliona akiwekeza kwenye mpira kweli tunaona mambo yanaenda vizuri. Ndoto yetu sisi ni kufika ligi daraja la kwanza and then ligi kuu. Na sisi malengo yetu tutaka kushangaza. Kwanza nadhani Mungu akitupa uzima tutaingia kwenye ile Azam Federation ile. Lazima tuwepo na kila mwaka tunashiriki, tutakutana.
Na tutakutana.
Kwa hiyo ni kuahidi mambo mazuri. Safari hii tuna mambo mawili. Kuingia ligi daraja la kwanza and then ligi kuu. Aha, ratiba nyingine ni kucheza ile Azam Federation, kuchukua kombe kabisa tukashiriki michuano mikubwa. Maana tunaona kama wao Azam na nini, unaona ni timu kubwa, lakini naona kama sisi wanakosea wapi. Sisi tumekaa tumesema kwamba kama Kiluvya FC tukasema tukae tuje kuokoa timu zingine, tuzitoe kimasomaso kama mmevitoa kimasomaso Tanzania nyie Yanga kuwakilisha kimataifa. Vizuri kabisa.
Nikushukuru sana, nikutakie kila la heri.
Mimi nikushukuru na wewe, nashukuru sana kwa mwaliko.
Asante.
Nisingeweza kuja lakini kwa sababu ya Yanga. Baadhi ya watu wengine yake nadhani singeenda, lakini nimeacha mambo yangu nimekuja kwa ajili ya Yanga. Kwa hiyo safi sana.
Asante sana. Asante sana. Bwana, endelea kufuatilia Yanga TV. Sina lingine la kuzungumza. Mimi ni Alwatan. Endelea kufuatilia Yanga TV, daima mbele, nyuma mwiko.